Mjumbe alipotumwa kwenda kumfuata Mikaya alimwambia hivi, manabii wenzio wote wamesimama mbele ya mfalme wakatabiri mazuri mbele ya mfalme, wakasema nenda mfalme, utaishi na utafanikiwa kwenye ile vita, utarudi na wewe ukaseme hivyo. Mikaya alipoondoka akasema, nitasema yale Mungu atakayoniagiza kusema, sitasema kile kinachotoka kwa mwanadamu. Wakaondoka. Amefika pale, mfalme akamuuliza Mikaya, Mikaya, niende vitani nitarudi salama? Mikaya akasema, hey, mfalme uishi milele. Kwa mara ya kwanza kwa uoga, uishi milele, uende utaishi, utarudi. Asana kuapisha kwa Mungu wako mara hii ya mwisho, niende vitani nitarudi. Alipoinama akasema, mfalme, sikia nikwambie, nilipokuwa katika roho nilimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi na jeshi la malaika likimzunguka. Halafu nikatazama upande mwingine nikaona Israeli wametapakaa mlimani, wametawanyika huku na kule kama mchungaji asiyekuwa na kondoo. Halafu nikamsikia Bwana akisema, rudini nyumbani, kila mmoja kwa nyumba yake, maana mfalme hayumo tena. Bwana Yesu asifiwe. Halafu yule mfalme akamwambia mfalme rafiki yake mwingine, maana kuna wafalme wawili, mfalme jirani na mfalme mwenyeji. Mfalme mwenyeji akamwambia, unaona huyu kijana ni mpumbavu sana, nilikwambia nitabiriage mema, huyu anitabiriaga mabaya na mabaya ndio anipataga. Kwa kiburi chake mfalme akasema, mkamateni Mikaya, tia gerezani, tia gerezani mpaka nitakaporudi kutoka vitani. Mliteni chakula cha shida, maji ya shida, mpaka nirudi. Mikaya akasema, ukirudi kabisa Mungu akusema na wewe. Wakaondoka wakaenda vitani. Alichokifanya huyo mfalme, angalia la Mungu na baki kwa la Mungu, akavua vazi lake la kifalme akamvika askari, alafu akavaa mavazi ya askari, ili huyo muuaji anayetaka kumuua mfalme akitokea muue askari badala ya nani? Badala ya mfalme. Wameenda pale, vita inaendelea, vita inaendelea. Askari kutoka jeshi la maadui zake akanyosha tu pinde mshale juu, ule mshale ulienda kama umeshikiliwa na mtu mpaka kwa mfalme alipokuwa, ukapenyezwa mpaka kifuani kwa mfalme, akaegeshwa kwenye gari akafa. Mikaya akatolewa gerezani kwa heshima. Awamu hii nakwambia, kuna kina Mikaya mtasikia wakienda gerezani, mtasikia kuna kina Mikaya wanaingia gerezani kwa sababu ya ukweli, kwa sababu ya kukemea mabaya, kwa sababu ya kuonya dunia, kwa sababu ya kuonya taifa, kwa sababu ya kukemea wafalme waovu. Haleluya! Utasikia wakienda gerezani. Awamu hii nakwambia, ombea watumishi, si viongozi wa nchi. Ombea watumishi wa Mungu. Hawa ndio waliopewa nchi kwenye ulimwengu wa roho. Wale wanaosema kweli ndio wamekabidhiwa taifa. Haleluya! Waombe, waombe, waombe. Utaona wanageukiana, utaona wageukana. Kina Sedekia watapatikana kwenye taifa le, kina Sedekia watapatikana. Yule Sedekia aliyempiga kibao nani? Mikaya. Wakati Mikaya anatabiri, Sedekia alimrukia akampiga kibao, akamwambia, Roho Mtakatifu ametokaje ndani yangu akanena ndani yako? Sasa hawa utaona wanageukana, watumishi wa Mungu wanageukana, wanaanza kupigana wao kwa wao, wanaanza kupigana. Huyu akisema ukweli, huyu anasimama na sapoti kwenye upande wa maovu. Huyu akizungumza hivi, huyu anasimama na kemea, huyu anasimama na tukana, huyu anasimama na lani aliyesema vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, ombea watumishi wa Mungu. Kama uko na watu umepewa na Mungu, kuna watu umekabidhiwa kundi la watu, umekabidhiwa, huyu ni wa Mungu, huyu ni wa Mungu, huyu ni wa Mungu. Piga magoti, waombee sana. Hii vita sio ya kitoto. Kuna watumishi wengine mtaona wanarushiana mpaka stroke, mtaona wengine wanaenda mpaka kwenye uchawi. Yaani mtumishi wa Mungu kabisa, mchungaji anaenda kwenye uchawi akamloge mchungaji mwenzake kwa sababu amesema ukweli. Mtaona vita za watu waliokuwa rohoni wanatoka wanaanza kupigana mwilini kabisa. Tena mbaya zaidi, watakaokuwa wanapigana nao ni wale wale walikuwa wa rohoni wenzao, wataanza kushindana nao. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, the Bible say vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ingia, omba, kemea, onya kwenye ulimwengu wa roho, simama imara.
Ya roho. Kama hujapata sauti ya kusimama juu ya taifa na kusema hivi kama anavyosema, basi kokote uliko kule, simama kama mhubiri, simama kama msemaji, kwa njia ya maombi, simama, tamka neno na lile neno litathibitika. Haleluya.
Amen.
Kuna watu hawajuagi, kuna watu hawajuagi. Unafikiri labda uonyaji ni mpaka usimame kama hivi uonye. Kuna wakati mwingine unaweza ukaonya kwa jinsi ya maombi. Upo kwenye maombi unaonya, ewe unatamka, ewe na kuonya, ewe toka hapo ulipokaa, sio pako, ondoka pale ulipokaa na kufukuza kwa jina la Yesu Kristo. Yupo atakayestahili hapo, yupo anayestahili hapa kwa hili na hili na hili ulilofanya, toka kwa jina la Yesu. Yupo anayestahili nafasi yake, out in the name of Jesus. Haleluya! Unaonya kwa jinsi ya maombi, unafukuza yule mtu, ambia yeye hapa si pako. Haleluya! Kwa jinsi ya maombi. Kila mtu ana neema yake. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Kila mtu ana neema yake, kila mtu ana karama yake. Wewe ukitamka kwa jinsi ya roho mambo yanatiki. Kuna watu wakisimama mitandaoni wakionywa, wakisimama mahali popote kwenye dunia, kwenye majukwaa wakisimama wakaonya. Nakwambia, nataka nikwambie kama ni karama au nafasi waliopewa na Mungu hii, kila wanachoonya kitasikilizwa. Lakini wewe nafasi ya wengine ni kuonya kwa jinsi ya maombi. Unapiga magoti, pia Mungu, nakataa hii, sitaki hii, sitaki hii, sitaki hii, nataka hii, nataka hii. Na sasa hivi kilichobaki kwenye taifa la Tanzania ni kumsimamisha Mungu, ni kumuita Mungu alete mtu atokaye kwake. Bwana Yesu asifiwe. Farao alisema tupate wapi tena mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Inatosha kutawaliwa na tawala za kichifu, kisultani. Utawala wa kisultani hautasimama. Yesu asifiwe sana. Akipatikana na mtu mwenye roho ya Mungu ndani yake, furaha itakuwa juu ya kila mmoja. Niliwahi kuwa na ujumbe wa hivi, tusipoombea jambo hili nalokuambia. Niliwahi kuwa na ujumbe wa aina hii. Ngoja nikwambie, huyu anafahamu. Tuliwahi kuwa na ujumbe wa aina hii. Tutadharauliwa mpaka na wanyama, taifa la Tanzania. Wanyama tunaowafuga, si unaona ng'ombe hao? Watatudharau. Yaani mpaka ng'ombe, mpaka ndege. Ngoja nikwambie, wakati tumekaa naongea maneno haya, nilikuwa mimi na bwana mmoja, yeye ana neema naye ya unabii. Tumekaa naye pale. Wakati nasimulia mambo haya niliyopewa, tukaona ndege, yaani nimefika tu kwenye kusimulia, tukaona ndege alimpitia mzee mmoja alikuwa mchungaji, pwa kidogo mpige na bao, alafu akaenda kukaa kwenye ubuyu. Na yule ndege nilikuwa nimetoka kumuona kwenye ulimwengu wa roho, alikuja kwenye eneo kama ile, akapiga akapiga mabawa mara tatu, akapiga alafu akatulia hivi angani. Kwenye ulimwengu wa roho naona hivyo. Baada ya hapo akaenda, alipoenda alipita hivi kama yule yule. Sasa asubuhi nasimulia ile mambo, naona kabisa mzee anafanyiwa dhihaka na ndege mbele ya macho yangu hivi, ndege alimpitia piu. Yule jamaa kaniambia, si hiki ndio unachoongea? Kaambia ndio, ndio kitu ambacho kitakuja kutokea baadaye. Tutadharaulika, ng'ombe hatafugika ndani, hatafugika. Na ukitaka kuamini hiki, anza kufuatilia kuanzia leo. Kuanzia leo. Ng'ombe, fuatilia tu kwa viumbe hao wanaokuambia. Ng'ombe zamani kwa wewe, sasa ile anakunja. Sasa hivi nenda kafanye wewe, utafanya mpaka mara tatu, mpaka mara 10, mpaka urushe kitu. Ndio anao. Sasa huu ni mwanzo. Mtaona itafika wakati ng'ombe atakuwa anapiga naye chunga, kama tusiposimama kuomba. Nanielewa? Isaya sura ya 62 mstari wa 6. 62 mstari wa 6. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache Bwana kakaa kimya, mpaka atakapoifanya Yerusalemu kuwa imara na sifa duniani kote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka atakapoifanya Yerusalemu kuwa imara na sifa.